One inch punch, Mfaume Mfaume, mambo vipi?
Bwana, mambo poa, kiu mwanga.
Unakuna nini bwana, tusamee sana. Tunataka tufahamu bwana, vipi hali yako? Maanake juzi tuliona umepata kidogo matatizo. Wapenzi wako, watazamaji wako, mashabiki wako wangetamani kufahamu hali yako.
Hali yangu namshukuru Mwenyezi Mungu niko fiti. Mimi kama kinyonga. Natembea lakini nafika. Namshukuru Mungu nimetoka Singida salama, nimefanya check up, niko vizuri, niko fiti kama chuma. Au kuna mtu anakusumbua nikamtie discipline?
Ndio. Ah, hapana hapana.
Hamna. Lakini siruhusiwi kupigana uswahilini.
Ndio.
Yeah.
Mimi nataka nifahamu sasa hivi kwa maana maandalizi yako. Kipindi cha nyuma wakati unaenda kupambana na Idi Pialali ulikuwa fiti, ulisema umetrain mpaka na tembo. Sasa hivi hujakuwa na pambano lolote, namna maandalizi yako sasa?
Siku tatu za nyuma zilizopita nilikuwa Mto Ruvu. Nadhani nilikuwa na ndugu yangu Chibebe hapa. Tumeenda Mto Ruvu kashuhudia jinsi gani training na mamba Mto Ruvu.
Mamba.
So kimamba mamba. Na tunafikiria next week tuingie baharini tukafanya mazoezi na papa. Tanzania tumebarikiwa, tuna mbuga za wanyama, tuna bahari kubwa ya Hindi na tuna sehemu nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi niko fit kama chuma.
Ndio. Watu wanataka kwa muda mrefu kidogo waje kuona tangu tunaweza kusema pambano lenu lile lilivyoingia dosari, kama mnakimbiana hivi na Idi Pialali mpaka sasa hivi wangetamani kufahamu Mfaume Mfaume unaweza kumuona lini ulingoni?
Coming soon, muda wote, saa yoyote. Naamini rafiki yangu au ndugu yangu Kevin Sabato Kiduku sasa hivi amekuwa tajiri, amekuwa mtu mkubwa, muda wote, saa yoyote. Akitokea na Mungu anaweza akanisaidisha pambano na bondia yote kutoka nje. Sio Pialali. Kevin Kiduku yuko tayari muda wote kunisaidisha na bondia yote hata kutoka Marekani.
Ndio, kwa nini sio Pialali?
Kwa sababu gani? Mimi ni bondia na napigana na mtu yoyote. Kevin Kiduku nyuma ya kamera, muda wote ataendelea pambano.
Ndio.
Yeah.
Mimi nataka nifahamu love ambayo unaipata huko kutokana na watu wa Mabibo Mfaume Mfaume. Kitu gani ambacho wewe umewafanyia wanakukubali sana, wanakuamini sana?
Naishi nao vizuri, simdharau mtu, natoa support na pia nashirikiana katika shida na raha. Nashirika na kila mtu, sina baya. Yaani mimi sina baya kabisa.
Ndio. Hapo ndo kagoma. Mimi nataka nifahamu mabondia mnaruhusiwa kwamba kuchagua mpinzani wa kupambana naye, ukiacha tu ile kumtaka bwana labda hivi wewe na Pialali, lakini wewe unakuletewa labda bwana unapigana na huyu ukachagua, inaruhusiwa hiyo?
Hiyo hairuhusiwi kwa sababu mpangaji ni promoter, mwandaaji. Wewe bondia kazi yako tu kupigana. Ukisema uchague bondia utaletewa wewe, ataletewa mtu mwingine, itakuwa sio pambano. Kwa hiyo promoter anasema bwana nakupiganisha na huyu kilo hizi, kilo unafika nafika, basi kazi inafanyika. Lakini ukisema eti bondia amtafute bondia, hiyo inakuwa sio pambano, hiyo inakuwa ni mipango. Kama tulivyosikia juzi kati, yani bondia anampangia promoter, namtaka huyo, huyu simtaki, namtaka huyo. Sasa hiyo inakuwa sio kazi.
Sasa ile inaweza kuthibitisha ubora wako wewe kama unachagua.
Ile haiwezi kwa sababu una maana umemchagua bondia mdhaifu unayemmudu wewe. Hebu tumwangalie kwanza promoter sehemu hiyo anavyofanya. Au hata hawa PAF, japokuwa hapa katikati kulikuwa na sintofahamu, lakini kwamba pambano inatakiwa promoter ndiyo amchagulie bondia kwa kucheza, sio bondia ampangie promoter. Nacheza na huyu na katika pambano langu huyu asicheze. Kama tulivyoona juzi kuna shangingi hata ushangingi kwamba nataka nicheze na huyu, huyu sasa acheze na huyu, sasa acheze na huyu.
Kuna shangingi?
Sasa kwa hiyo sio pambano. Sasa hiyo ni pambano. Promoter ndio anapanga kwamba nacheza na huyu, acheze na huyu, acheze na huyu. Ndio inavyokuwa.
Mimi nataka nifahamu Pafu bwana Jumatatu wanatarajiwa kwenda mahakamani. Wanasemekana wamepata hasara pambano ambalo liliandaa dhidi ya Hassan MWAKINYO.
Kweli ukiangalia kwa maandalizi waliyofanya PAF hata bilioni 1 inafika. Kwa hiyo sheria inatakiwa ifuate mkondo wake. Yule Mwakipesile anatakiwa alipe bilioni 1 au milioni 900.
Mwakipesile.
Anatakiwa alipe kwa sababu gani?
Mwakipesile ndo
Maandishi ndio yanaongea. Wewe kwa sababu mtu kakuchukulia demu hutaki acheze. Sasa Mtango ana makosa gani? Mtango kamtengenezea mazingira Ibrahim Class kapata mke kaoa. Hutaki acheze.
Kwa Mtango alikuwa mtu wa katikati.
Yule Mafia ana ubaya gani?
Hapa ndo natupa exclusive. Kwa hiyo Mtango.
Mtango alikuwa ni mtu katikati, Ibrahim Class kaenda kufanya mazoezi Tanga. Kakiona kitoto kizuri, kasema pale vipi bwana pale bwana yule bwana analelewa na MWAKINYO. Vipi kaona ndani? Hajaona ndani. Kwa namba hii, namba hii nipeni. Bosi mwanzo akaeka mambo sawa, Ibrahim Class kachukua jiko.
Kwa hiyo Black Classic na namba hii watu kapita nayo, karudi nayo.
Na sasa hivi mke wake ondoa.
Kwa hiyo ndo amesababisha haya maafa yote tunaweza kuona.
Kwa kabisa. Kwa hiyo cha msingi au cha kuzingatia, tusiingize kazi na mapenzi. Yaani sasa kama usiache kazi kabla hujapata nini?
Kazi.
Hujapata kazi. Kwa hiyo inatakiwa tutumie jirasi, chuki, usiharibie watu maisha yao kwa sababu wale perform ingia gharama kubwa.
Ndio. Ndio.
Hivi kuna promotion gani au promoter gani yupo Sky City Mall pale? Unajua gharama yake kwa mwezi shilingi ngapi wanalipa wale perform? Na mimi ndo mabosi zangu.
Kwa hiyo mwatia sana, natakiwa sheria ifuate mkondo wake. Kwa nini umeandaliwa pambano, hujacheza pambano, alafu wewe ndio main event? Si wazungumzia Azam waliofanya matangazo zaidi ya mwezi, alafu wewe ndio main fight, unakuja kumchezesha main fight Salimu nani Saidi Chino na bondia ambayo watu hata hawamjui.
Kuna vitu viwili Pafu alikuwa anazungumza.
Umewatia sana kiasi gani waandaji?
Pia kuna cha juu. Yaani wewe unaruhusiwa Mfaume labda kuzungumza na kwa maana bondia.
Sasa kwa nini, ngoja mimi na swali moja, yule Mwakipesile kwani yeye wakala kwa kuwapeleka watu nje? Yeye sio wakala kwa kuwapeleka watu nje. Kwa nini unataka cha juu? Wewe pigana, huwezi kumpangia promoter chochote sisi. Na mimi nimesafiri nchi 8, nchi za na mimi MWAKINYO hajaenda. Yeye kaenda kuchotae tu Uingereza. Mimi nimeenda Malaysia huko, Mauswizi huko na nimekutana na watu kweli. Kwa hiyo najua kabisa mchezo wa ngumi unahitaji 1, 2, 3. Huwezi kumpangia promoter au simtaki mdhamini huyu. Sio kweli, au simtaki bondia huyu.
Ndio.
Mbona mimi nimebadilisha mpinzani masaa 24 kabla, yani siku moja kabla. Nilitakiwa nicheze na South Africa, nikabadilishwa nikapewa Malawi.
Na ulitrain ku.
Na nikapigana. Nimetrain kupigana na mtu anayepigana, lakini nikapigana na mtu ambaye anaweka gadi, lakini nikasema alhamdulillah nimemaliza, nimeshinda. Alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa wewe eti bondia unampangia promoter hicho kitu ambacho haki make sense.
Cha mwisho cha kumalizia, nini ambacho unaweza ushauri kwa mabondia wenzako wote, kwa sababu ni mchezo ambao unakuwa, ni mchezo ambao unapendwa. Mfaume leo watu wanaweka matangazo kwako, zamani haikuwepo hii.
Mimi cha kuwashauri au sisi ni mabondia tunaishi kwa upendo. Tupo mabondia wengi, Mfaume Mfaume, Ibrahim Class, Twaha Kiduku, wakina Saidi Chino, wakina Tony Rashidi na mabondia wengi wa Salimu Mtango, wakina Ibrahim Mafia. Tuchange hata milioni 20 20 tumsaidie bondia mwenzetu aweze kuwalipa pafu kidogo, afute angalau maumivu, tupate wadhamini wa kuendelea kutuandalia mapambano.
Kwa hiyo mkichanga milioni 20 sasa itafika hiyo B ulotaja.
Tupo wengi wakina Dullah Mbabe, sijawataja hapo. Wengi sana, hata kipatikana milioni 300 tumsaidie ndugu yetu awalipe pafu, maisha yaendelee.
Bondia wawili wabovu kabisa ambao hawajui ngumi, wewe nitajie wawili.
Hasani wa pili MWAKINYO.
Hasani, bondia ambao hawajui zaidi ngumi.
Wa pili MWAKINYO. MWAKINYO na Hasani.
Shukrani sana bwana.
Imeisha hiyo.